Ilipofika lile eneo ilifumua mpaka ikatengeneza bonde lililovusha maji, maji ambayo leo yanaitwa Dead Sea, bahari ya mauti. Luti mke wake akaangalia nyuma akaangamia, watu wake wakaangamia. Mwenyezi Mungu alikiangamiza kijiji cha Nabii Luti, aliangamiza nchi ya watu wa Luti kwa sababu la tatizo la ushoga na ubasha. Leo inaonekana katika nchi yetu kiongozi wa mashoga na mabasha yuko Tanzania. Ziko hoteli zinatajwa za mashoga na mabasha, barua zinaandika kuonyesha kwamba ni eneo salama Tanzania mabasha na mashoga kufikia. Yaani tunaona jambo hili ni jambo dogo. Viongozi wa dini tunajaribu kuishauri serikali, tunajaribu kushauri bunge, tunajaribu kushauri jamii. Wanaona kama tunaimba, wanaona kama maneno ya Nabii Luti, wanatuona kama tumepitwa na wakati. Na wajinga fulani wanakaa kwenye mitandao wanasema haiwezekani, isifungwe mitandao ya kijamii inayoruhusu jambo hilo, hilo jambo kwa sasa liachwe tu. Naomba niseme, adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja haitachagua aliyekubali wala aliyekataa. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ina mifano mingi, ndugu zangu. Hebu tazama Mungu alipotuletea mtihani wa korona. Korona ilianza China, lakini tulizika watu Tanzania. Korona ilianza China, tulizika watu Russia. Korona ilianza China, tulizika watu Marekani. Korona ilianza China, tulizika watu Ugiriki. Kwani adhabu ya Mungu ikija itachagua? Jibu, haitachagua. Adhabu ya Mungu ikija itatuangamiza wote, wazuri na wabaya. Cha kufanya ni serikali tunaiomba iwe sikivu, isisikilize watu wachache. Hata kama sisi tunaozungumza na kulikataa jambo hili ni wachache kuliko wengi wanalolitaka, itazame maslahi, itazame maslahi. Wale wanaoruhusu inawezekana wana maslahi ya jambo hilo. Tutazame maslahi ya taifa letu baadaye, tutazame maslahi ya nchi hii baadaye, hali itakuja kuwa mbaya. Tutazame maslahi ya ulimwengu kwa ujumla. Hali ya ushoga na ubasha ni mbaya sana. Mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia natoa tiba. Mimi napokea simu za watu wengi na watu wengi wanataka msaada wangu. Lau ningekuwa sio mficha siri, wako watu wananiambia, kiongozi, mtu kafika mahala yuko serikalini, ana gredi ya nafasi ya juu, wengine wako jeshini, ana nafasi ya gredi ya juu, ananambia palipofika kaka, mi ushoga siutaki, natamani kutoka kwenye hili jambo, lakini kama nina nikotini siwezi kuacha. Yani nikikaa mwezi mzima sijafanyiwa jambo hilo, nafsi yangu haina raha. Mimi natoa angalizo na naikumbusha wa jamii ya Watanzania, kama hatutapaza sauti kwa pamoja kulipigia kelele jambo hili, madhara yake ni makubwa, na tutarajie kuwa na kizazi ambacho kina matatizo siku za usoni. Ushoga ni janga la kimataifa, maana si la taifa, ni janga la kimataifa. Ubasha ni janga la kimataifa. Ndoa jinsia moja ni janga la kimataifa. Hebu fikiria miaka 50 ijayo, ikiwa jambo hili litaruhusiwa kwa mtu kuwa huru, miaka 50 ijayo tuwe wanafunzi wa primary mashoga, wanafunzi wa sekondari mashoga na mabasha, tuwapate wafanyakazi mashoga na mabasha, watu wa vyuo vikuu mashoga na mabasha, viongozi wa vyama vya siasa mashoga na mabasha, viongozi wa serikali mashoga na mabasha. Jambo hili ifikie mahala viongozi wa dini mashoga na mabasha. Hali hii itakuwaje? Mimi naamini ziko baadhi ya dini zinaruhusu jambo hili na wametokea wazi baadhi ya viongozi wao kuonyesha jambo hili wanaliruhusu, lakini hawa ni kundi la mushirikina ambao wanaamua kuiharibu dunia kwa makusudi. Sasa si jambo la kuliacha, si jambo la kulitazama, si jambo la kulifumbia macho. Wajibu wetu sisi kama Watanzania wakati huu ni kuhakikisha kwanza tunalikemea, tunalizuia kwa nguvu zetu zote, ili zama zetu za uhai wetu zikipita, Mwenyezi Mungu angalau aone Jitihada tuliyoifanya katika kukataa, ili mwisho wa siku atufeve kwa yale ambayo tulionyesha nguvu ya kukataa, kuliko tukaliacha likawa adhabu ikaja, hakuna atakayeweza kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hili naitumia fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu, kwa nafasi mlizonazo katika maharusi, katika ngoma, katika miziki, katika kila mahala mnapokusanyika, naomba wimbo wa Watanzania uwe kulikataa jambo hili, ili wachache wanaolitaka jambo hili wasipate nafasi ya kulileta jambo hili na kuwa huru katika nchi yetu. Lakini kubwa ni madhara ya mitandao ya kijamii inayoruhusu matumizi ya picha zinazoonyesha wazi juu ya jambo hili. Ndugu zangu, mitandao ya kijamii ni kama kisu. Ukikitumia vizuri utakula nyama, ukikitumia vibaya utakata, kitakukata na kukutoa damu. Sasa kama tunataka mitandao ya kijamii iwe kisu cha kutoa damu watoto wetu, tuiruhusu iendelee kufanya hayo matangazo yake, iendelee kutoa hayo maelezo yake, alafu tuone madhara ya kizazi kitakachokuja, namna watakavyokuwa mashoga wengi na mabasha wengi. Mwisho wa siku adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuja. Lakini jingine jambo la msingi sana ningependa nitumie fursa hii leo kulizungumza kwa dhati ya moyo kabisa. Hii nchi ina wabunge. Bunge la Jamhuri ya Muungano ndiyo mahali pa kutunga sheria. Jambo hili lisipotengenezewa sheria, jambo hili lisipopewa wigo wa kisheria katika nchi yetu, ikabaki tunalizungumza, sheria ya matumizi ya haki ya faragha na siri ya mwanadamu yaliyopo kikatiba yatafanya jambo hili liwe huru na itafikia mahala tutakwenda mahali pagumu. Juzi niliwahi kusoma katika mtandao mmoja, kiongozi mmoja wa serikali kapelekwa mahakamani, anadaiwa bilioni 30 kadhaa, eti kwa sababu aliwafuata mashoga chumbani, aliwafuata mashoga mahala, wao wamemshtaki kwa kosa la kwenda kuingilia faragha yao. Lakini kimsingi sheria inawafeva. Hatujui matokeo ya kesi, lakini sheria inawafeva. Watu wanaoweza kutusaidia katika jambo hili ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajiuliza, kwani hawa wabunge wako wapi? Kwani lini tuliwahi kuwa na chama cha mashoga nchi hii kikawa kimefeva wabunge na kuwapeleka bungeni? Kama wabunge wameingia kwa niaba ya wananchi, wananchi ndio sisi na hatutaki ushoga. Kwa nini haitengenezwi sheria? Kwa nini haupelekwi mswada bungeni ili sheria hii ikatengenezwa na kuonekana ushoga ni kosa la jinai, ili kumsaidia kiongozi wa serikali pale anapokwenda kuwafuatilia mashoga na mabasha, au watu wanaokaa katika maumbile, wanaoingiliana kinyume na maumbile, au watu wanaosagana, awe na supported ya kisheria, awe na document ya kisheria inayompa nafasi kutekeleza haki yake ya kimsingi ya kuwakamata watu wanaofanya hili. Mimi nitashangaa sana kuona kama mwaka huu utakwisha, bunge la mwezi wa 10 litaondoka ama la 7 huu, alafu watu wataacha kupeleka angalau muswada. Basi wabunge hawa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado na wao watakuwa si msaada kwa Watanzania, kwa sababu kama watakuwa msaada lazima wakubali jambo hili la msingi. Na mimi nataka niseme kama kiongozi wa dini, jambo lolote tunapozungumza viongozi wa dini, naomba mlifahamu madhara ya jambo hilo ni kubwa. Kulizembea, kuliacha lielee, kuliacha liendelee, madhara yake ni makubwa na tutakuja kujuta. Tusiogope. Mimi najua nalisema jambo hili ni zito, nasema jambo hili nagusa maslahi ya watu, nasema jambo hili kwa sababu naenda kutekete, yani naenda kuriski maisha yangu, lakini kwa sababu natetea haki, mimi siogopi kufa, siogopi chochote, nitasema mpaka mwisho wa tone la uhai wa maisha yangu, ili Mungu ajue nilitumia mali yangu kuzuia, nilitumia nguvu zangu kuzuia kwa kusema. Na hapa nimewaita waandishi, nataka ujumbe huu ufike, na serikali ikae chini ifikirie mamlaka zenye uwezo wa kulisimamia jambo hili na utunzi wa sheria itakayozuia jambo hili. Tunaomba serikali ilifanyie kazi. Otherwise sisi kama wanadini tutatafuta mbinu mbadala ya kushawishi, kushauri, ili ijulikane kwamba Watanzania hatutaki ushoga, wananchi hatutaki ndoa za jinsia moja, iwe itakavyokuwa. Wengi katika Watanzania tunachukia jambo hili, wengi katika Watanzania hatutaki jambo hili.
Uganda pale sheria imetungwa, nchi mbalimbali sheria zimetungwa na watu wamelizuia jambo hili kisheria. Tusiangalie misaada ya mataifa ya kibeberu kwa maslahi yao tukaharibu tamaduni, mila na desturi zetu kwa kuhofia umaskini. Hakuna wanachoweza kutunufaisha wala hakuna wanachoweza kutudhoofisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu tutakuwa naye, tutaishi, maisha yatakwenda na kila kitu kitakaa sawa. Nimeona nitumie fursa hii kulizungumza jambo hili la ushoga na madhara ya ushoga, na niendelee kuwakazia maelezo yangu, kukazia maneno yangu. Hatutamani kuiona Tanzania inakuwa nchi ya mashoga. Hatutamani kuona jambo hili linaendelea. Mimi nimetumia fursa hii kusema na natoa wito kwa viongozi wa dini wenzangu popote pale walipo, wapaze sauti yao bila ya hofu, bila ya woga, bila ya wasiwasi. Hilo ndo jukumu letu. Ikitokea utakufa, ndiyo manabii na mitume walipokwenda. Huwezi kufa. Na mimi ukiniua nitakufa leo na wewe utanifuata, hata iwe miaka 50, na wewe utakufa tu na utakuja kunilipa kwa yale uliyoyafanya. Nitumie fursa hii kuongea haya ili jamii ipate kulijua. Lakini mwisho kabisa sitaliacha. Yaani nitahakikisha naendelea kufanya makongamano nchi nzima kuelimisha wananchi juu ya madhara ya jambo hili. Na natumia fursa hii kusema tarehe 30, 31, tarehe 28, 29 na 30, tarehe 28, 29 na 30 nitakuwa Katavi Mpanda, nitakwenda kufanya makongamano kuelimisha jamii, na naahidi Mungu akinipa uhai nitatembea nchi nzima kuhakikisha nawaambia jamii madhara ya jambo hili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa Mpanda kuanzia pale Katavi Mpanda kuanzia tarehe 28, 29 na 30 katika uwanja wa shule ya msingi Kashaulili. Naomba muwepo pale na nitafanya mkutano kuelimisha madhara ya jambo hili kwa upana, urefu na uzito wake. Na mwisho nitafanya dua ili kuiombea nchi yetu, Mungu ainusuru na mabalaa yanayotokana na maadui. Na nimeshafanya protoko zote, tumemkaribisha mkuu wa mkoa, naamini atakuwa mgeni rasmi. Ujumbe wetu unafika, serikali iwepo ili ikawe shahidi kwamba jambo hili hatulipendi. Maelezo haya naomba yazingatiwe. Tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 mpaka tarehe 11 au 9 tutakuwa Mwanza mjini, viwanja vya Furahisha. Jambo hili hili nitaenda kuielimisha jamii. Nitahakikisha siweki mguu wangu chini mpaka kila Mtanzania kajua madhara ya ushoga na ubasha.
Wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.